Kama umewahi kusoma kisa cha Akani kwenye Biblia, nikwambie rafiki yangu, hautaweza kufanya vitu vya ajabu katika kundi lako lilopo. Yaani kushindwa vita kumesababishwa na mtu huyu mmoja. Sasa fikiria wewe ni mzee wa kanisa labda. Mzee wa kanisa au mchungaji. Alafu mchungaji wewe ndio mwenye kutembea na vibinti vya watu. Wewe ndio mwenye kufanya maajabu yote. Unafanya sirini watu hawakuoni. Lakini sasa sikiliza madhara yake yatalikumba kanisa lote. Nataka kashangaa inatokea vita kanisani, mambo hayaendi. Unajiuliza shida iko wapi? Sikiliza. Hasa ukiwa kiongozi, ukiwa na maovu yako ya siri, yanaweza kufanya mambo yasiende katika kazi yenu. Chungeni sana wazee wa kanisa, mashemasi, watu wa kila, viongozi wa kila aina kanisa.